Naam, na wakazi wa eneo la Loitoktok, Kajiado Kusini sasa wamehimizwa kupanda miti ya matunda katika eneo hilo. Kulingana na Paul Muritu ambaye anaongoza mpango huo, ipo faida kubwa katika kilimo cha miti ya matunda ikilinganishwa na kilimo cha tangu jadi ambapo wakulima wamekuwa wakipanda mahindi.
Loitoktok. Wakati umetupa matawi kwa shamba, usitupe makaratasi, plastics usiweke.
Hivyo amefanya mzuri.
Times 60, hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni miti ngapi? Ni maua, ni ngapi? Hivi ama uweke hii mti, hii mti itakaa miaka ngapi hapa before ikue ni mbao? Ukiangalia mti ya matunda saa hii, venye kiangazi ilikuwa kama ungekuwa na matunda mahali, kama tuseme avocado, ungekuwa na avocado moja hivi, wale watu wa nutrients watakwambia avocado moja inasimamia karibu meal tatu. So ukiwa na matunda yenye inakupea, ukiwa na avocado yenye inakupea mazao, inakupea matunda, tutakuwa tumefunga ile bridge ya njaa na tumekuwa tumeweka pesa watu mfukoni.
Ukiangalia hivi naona huku kumeoteshwa miti mingi sana. Wazazi wangu wamefanya kazi nzuri na kazi kubwa. Mimi na imagine kama ingekuwa ni miti ya matunda avocado zimeoteshwa huku, saa hii ingekuwa ina faida kubwa sana, ingekuwa inaingiza pesa kwa kiwango cha hali ya juu.
Nabarikisha nyinyi mliojitoa, nabarikisha kijana yangu aliyokumbuka mama aje asome siku ya leo na akalete mfano wa matunda ambaye na saa kabla haijawekwa kwenye udongo. Nashukuru sana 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 sana. Tena pia naona tutaendelea kwa sababu tulikuwa tunateseka.
Kupanda miti especially matunda inasaidia kwa sababu iko na manufaa, inasaidia environment na pia pale unaweza vuna, kuuza na ukafaidika pia na kama kitega.
Naam, bila shaka mtazamaji, kwa taarifa hiyo ni ruhusu nitamatishe taarifa hizi za yanayojiri, lakini kumbuka